Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, nawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liko neno katika lugha ya Kiingereza linaitwa procrastination, ambayo inatafsiriwa ni hali ya mtu kuchelewesha kazi au jambo fulani, akaamua kuchelewesha wakati jambo lile ni muhimu kulifanya wakati ule. Procrastination huku kwenye Kiarabu na katika dini inaitwa taswif, na taswif ni maradhi katika maradhi ya moyo ya mtu kuwa na tabia hiyo ya kuchelewesha na kuakhirisha mambo bila ya sababu yoyote. Anatakiwa kuamka na asali alfajiri, adhana anaisikia, lakini inamjia hali ya yale maradhi kwamba muda bado, pengine nitaanza kesho au nitaanza wiki ijayo, na nikianza wiki ijayo mimi kuswali alfajiri nitaswali kweli kweli. Ikifika wiki ijayo anasogeza tena, nitaanza kesho. Hali hiyo, maradhi hayo ndio yanaitwa taswifu. Ni maradhi mabaya ambayo sisi hatutakiwi kuwa nayo. Wanazuoni wameyazungumzia sana ili tutambue na tutoke katika hali hiyo. Kwa yale mambo ya kheri ambayo ni wajibu wako kuyafanya, elekea na yafanye bila kusita sita. Lakini taswif au hicho kinachoitwa procrastination imetafsiriwa pia kuwa ni sheitani, ni ibilisi, kuwa anamchezea mwanadamu, au wanazuoni wengine wamesema ni mlango katika milango ya ibilisi anayoitumia kumchezea mwanadamu, kumrudisha nyuma na kumtoa asitekeleze wajibu wake. Tahamaki, muda umepita na hakuna alilolifanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'ani siku ile ya Kiyama itakavyokuwa, na kwamba siku ile namna itakavyokuwa mpaka moto wa Jahannam utakuwa umesogezwa karibu. Anasema Mwenyezi Mungu, yaumaidhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Siku hiyo yule ambaye alikuwa anasema nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa, yule ambaye alikuwa kazi yake kupinga, baada ya kuyashuhudia yale, sasa ndo anakumbuka, sasa ndo anaona pengine angepata muda sasa akaelekea kufanya mazuri. Lakini kukumbuka kwake Mwenyezi Mungu anasema hakumsaidii, hakuna kinachomsaidia kwa sababu muda umekwisha pita. Katika Suratu Zumar Mwenyezi Mungu anatuambia vile vile, anasema wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, nafuateni yale mazuri kabisa ambayo yameteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu. Kutekeleza maamrisho, kuacha makatazo, hayo ndiyo mazuri yenyewe Mwenyezi Mungu anatuambia tuyafate. Lakini anasema min qabli an ya'tiyakumul adhab, kabla haijawafikia adhabu baghtatan ghafla wa antum la tash'urun, na nyinyi wala hamuhisi, kwa sababu hakuna anayejua adhabu itafika wakati gani, kama ambavyo hakuna anayejua muda wake utakwisha lini. Kwa hiyo lililo la busara na muhimu ni kutoka kwenye taswifu. Una nafasi, Mwenyezi Mungu amekupa afya unayo, fanya haraka kutenda yaliyo mazuri anayoyapenda na kuyaridhia. Ondoka kwenye maradhi ya kusema nitaanza kesho.
Nitaanza kesho kutwa, nitaanza wiki ijayo. Ni maradhi mabaya, na hiyo wiki ijayo huwa haifiki. Wanazuoni wanasema maradhi haya yanamtokea kila mmoja wetu, lakini dawa kubwa ni usikubali maradhi yale, ile nitaanza kesho, nitafanya kesho kutwa, iwe sehemu katika fikra zako wewe. Wakati wote kataa kwamba fikra zile sio zako, na hata zikikupitia, maana huwezi kuzizuia kukupitia, fanya kama mtu anayesikiliza redio hivi, lakini unaendelea na kufanya wajibu wako. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutuhimiza tusitoe nafasi ya kuruhusu taswifu kututawala, tusitoe nafasi ya kuruhusu tabia ya kusema nitafanya kesho, nitaanza kesho au wiki ijayo kukutawala. Ametuambia ightanim khamsan qabla khamsin, chuma mambo matano kabla ya mambo matano kukufikia. Akasema shababaka kabla haramika. La kwanza, kwamba wewe ni kijana, una nguvu, una afya, tumia ujana wako kufanya kheri kabla uzee haujakufika. Usiseme nitafanya kesho, fanya sasa hivi. Sihataka kabla sakamik, wakati wa afya, una afya njema kabla hujafikwa na maradhi. Tumia afya yako kufanya kheri, usiseme nitaanza kesho. Ghinaka kabla fakrik, wakati ule una uwezo kabla hujaingiwa na ufukara. Na wala si jambo la ajabu, wapo tunashuhudia walikuwa na uwezo sasa hawana tena, kama ambavyo wapo tunashuhudia walikuwa na afya sasa hawana tena. Kwa hiyo kila ukipata kilicho kizuri, neema, itumie kufanya mambo mazuri, usiseme nitaanza kesho. Faraghaka kabla shughulika, muda wako wa nafasi sasa unao muda, utumie kufanya kheri kabla muda huo haujaondoka. Muda unaweza kuondoka pengine kwa kuwa na majukumu mengi, lakini muda unaweza kuwa huna kwa kuingiwa na maradhi tu, maradhi ambayo hayakupi nafasi tena ya kusema sasa nina nafasi kidogo. Natumia uhai wako kabla umauti haujakufika. Tukiaishi maneno haya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapana shaka yoyote maradhi ya kusema nitafanya kesho, nitaanza baadaye, yatakuwa hayapo kwetu sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe humo. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun jalla jalaluhu fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. صدق الله العظيم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wanatueleza sababu za maradhi haya, maradhi ya taswifu, procrastination. Wanasema moja ya sababu ni kile kinachoitwa perfectionism, Kuwa mtu anataka kitu chake, jambo lake akifanya afanye katika namna ambayo hakuna mtu mwingine atamtia dosari. Kwa sababu ya kutaka kufanya katika daraja hiyo, inakuwa ndo sababu ya kila siku anaona bado nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa. Sababu ya pili ni kuogopa kukosea, kwamba hataki kukosea, na kwa hivyo kila siku anachelewesha lile jambo au kazi ile kwa sababu hataki kukosea. Na sababu ya tatu, hataki kukosolewa. Yeye ni mtu hapendi kukosolewa, kwa hivyo kazi ile anaichelewesha kwa sababu kila akitaka kufanya anadhani kuna pahala hapatokuwa sawa, kwa hivyo watu watamkosoa. Badala yake anasema nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa. Lakini pia wakasema kufuatana na watu wavivu na watu wenye tabia hii. Ukiongozana na watu wavivu ambao kuswali kwake yeye kwa wakati sio muhimu sana, anaweza hata kuahirisha akasema nitaswali kesho, inakuwa ni sababu ya kukuingiza katika maradhi haya mabaya. Na pengine ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufunza kwa kutuambia la tusahib illa mu'minan, usiandamane, usifuatane isipokuwa na mu'min. Maana yake huyu mu'min kila ikifika wakati wa kufanya kheri, hata kama hajakwambia atasimama kufanya kheri, na kwa namna hiyo na wewe atakuambukiza. Kama ambavyo yule mwenye tabia ya taswifu hata kama hakwambii ufate anavyofanya, kwa kuwa naye saa zote na wewe taratibu anakuambukiza. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia almar'u ala dini khalili, mtu hubadilika tabia kutokana na mwenendo wa rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, basi naangalie mmoja wenu nani anamfanya kuwa ndo rafiki yake, anaoandamana naye huku na kule. Pengine huyo ndiyo sababu ya kumuingiza kwenye maradhi haya. Watu wema waliopita walilisimamia sana jambo hili, wakiwahusia watu wao kwamba wasikubali kuivaa tabia hii. Mmoja mpaka yuko kwenye sakarati mauti, roho yake inatoka, watu wake wanamwambia tuusie, anawaambia nawahusia kujiepusha na tabia ya kusema nitafanya kesho. Mwingine anasema, anatoa wasia, anasema iyaka wataswif, na kutahadharisha, jiepushe na tabia hii ya kusema nitafanya kesho, nitafanya baadaye. Fa innaka biyaumik, anasema kwa sababu wewe ni kwa sababu ya leo yako, wala wewe si kwa sababu ya kesho yako. Kwa hivyo tulizingatie jambo hili, lina madhara kiakhera katika dini na lina madhara katika maisha yetu. Watu wenye kuchelewesha mambo, watu wenye kuhairisha mambo, watu wenye tabia ya taswifu wanakosa hata hadhi na heshima katika jamii yao wakishazoeleka wa namna hiyo. Na ndio hivyo hivyo katika upande wa dini, kadri unavyochelewesha unajinyima fadhila wewe mwenyewe. Hali ile ipo, ni maradhi, ni ibilisi anatuchezea. Unaweza kuamka ukaamua kwamba mimi nataka kuswali alfajiri, lakini ibilisi anakuchezea kwamba muda bado upo, halafu usiku wa jana kuamkia leo umechoka sana, pumzika kidogo, endelea kidogo. Tahamaki alfajiri inakupita, unaanza siku yako katika hali ya ugomvi kati yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo taswifu ni jambo baya sana, tupambane nalo sisi wenyewe, tupambane nalo kwa familia zetu na watu wetu, ili sote tukae katika mstari ulio wa sawasawa anaupenda Mwenyezi Mungu na kuuridhia. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، خصوصا منهم أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطي ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم.